Okay, kwa jina naitwa Gerard Obedi Mtani, ni mkazi wa Singida mjini. Pia DPP yani imekuwa ni advantage na ni faida kubwa katika eneo letu hususan kama mkoa wa Singida, kwa sababu ni kesi ambazo zilikuwa zinachukua muda mrefu. Unakuta mtu saa nyingine anaweza akakaa mpaka miezi 6, mwaka, yani hukumu yake au adhabu yake bado hajasomewa. Sasa unakuta inachukua muda mrefu, baadaye wende inakuja kujulikana wenda si muhusika au ni muhusika. Kwa hiyo unakuta cha kwanza imemkosti muda mrefu, afu cha pili hata kama ni mtumiwa inatakiwa angeanza adhabu yake mapema, ili hata wale ambao ni washtaki au waliompeleka pale wapate kuridhika kwa mtu kupata adhabu ambayo itakuwa inamuhusu. Kwa hiyo sasa ujio wa DPP itakuwa ni faida na itakuwa ni hatua mojawapo ya mji kukua, kwa sababu vitu kama hivyo vinapokuwa katika sehemu kama hii ya Singida inaonyesha kwamba ni mji umekua, afu pia ni utatuzi wa changamoto ambazo zilikuwa zinaukabili katika mkoa wetu wa Singida. Unajua siku zote kitu unapokuwa unakitoa mbali alafu leo kikasogea karibu ni advantage kubwa sana. Unaweza ukachukulia mfano kwamba huenda zamani tulikuwa tunateka maji visimani, ukiletewa bomba nyumbani, na maana hata kama kutwa unaoga mara mbili utaoga mara tatu. Kwa hiyo sasa ujio wa DPP katika sehemu hii ya Singida, sisi kama wananchi tumechukulia ni sehemu nzuri na ni mojawapo enda ya ahadi ya mheshimiwa kuweza kutekeleza kwamba kutatua changamoto kama vile za kimahakama hizi.
Kwa jina naitwa Rehema Hassani. Ndio, kuna umuhimu wa kuwepo hiyo ofisi kwa sababu zamani wananchi walikuwa wakihangaika wakisafiri ili wakapatiwa huduma Dodoma, lakini kwa sasa tunashukuru serikali imetuletea ofisi hapa Singida. Kwa hiyo hatutosafiri, tutapatia huduma hapa Singida kwetu, kwa sababu inakuwa imesogea karibu kuliko ilivyokuwa mbali Dodoma. Kwa hiyo kama iko hapa Singida mjini, wa vijijini watatoka vijijini watakuja Singida hapa mjini, watatatuliwa matatizo yao. Nadhani itakuwa ni rahisi kwa wananchi.
Kwa majina anaitwa Edward Ntando. Ofisi ya Mashtaka ya Taifa imeleta tija kwa nchi nzima, sio Singida tu. Ni pia imerahisisha muda ambao ulikuwa inachukua kesi labda miaka 3, miaka 4. Labda hata mwananchi alikuwa ana kesi amekamatwa, yuko mahabusu, anasubiri kesi yake kusikilizwa miaka 3, then baadaye inaonekana kwamba hana hatia, anaachiwa. Kwa hiyo anakuwa amepotezewa muda almost miaka 3. Kesi ambayo ilikuwa inachukua hata miezi 6 inachukua muda mrefu kwa mwananchi anatoka kijijini, labda anasafiri umbali wa kilomita 50 mpaka 70. Mara nyingi kesi kwenye mahakama za wilaya na mikoa zinaisha mpaka saa 10, saa 9. Usafiri wa vijijini unakuwa umeshaisha. Kwa hiyo analazimika kuingia gharama za kulala gesti na chakula mpaka kesho apate tena usafiri mchana saa 7 arudi kijijini kwake. Ujio wa ofisi hii umesaidia kuweza watu waweze kupata haki yao ya kisheria mapema, kuokoa muda wa wananchi.
Kwa majina naitwa Vista John Mashanjara, kwamba itasaidia sana katika mashtaka haya ambayo yawezekana yanawekezwa kwa muda mrefu. Kama ni kesi unakuta inasikilizwa kwa muda mrefu bila kutolewa maamuzi, au inaingia katika uchunguzi kwa muda mrefu bila kutolewa hitimisho la ule uchunguzi. Kwa hiyo mimi nadhani kusogea kwa hii ofisi, mwanzoni kama ulivyosema kwamba ilikuwa inapatikana Dodoma lakini pia Dar es Salaam, inaweza ikasaidia sana, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wanaleta hizo kesi yawezekana kuifuata hii ofisi ya mashtaka DPP ni kwamba walikuwa wanatumia gharama kusafiri hapa labda mpaka Dar es Salaam au mpaka Dodoma, ilikuwa pia unachukua muda, lakini pia vile vile ulikuwa unaongeza gharama, lakini hapo unajikuta kwamba una mashtaka juu ya mtu fulani, au yawezekana kuna mashtaka fulani ya labda ni ya uhujumu uchumi au ni ya nini. Kwa sababu ofisi zinakuwa mbali, kunakuwa na kazi kubwa ya kuweza kutoa hukumu mapema. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kufika hapa Singida, hii ofisi kusogezwa karibu na maeneo tunayofanyia kazi itasaidia au itachangia, yawezekana hata yale mashtaka ambayo watu anaona ya kwamba siwezi kulifikisha kwa sababu ofisi ziko mbali, hata hivyo yataletwa sasa kwa sababu hii ofisi imefika na iko karibu.
Ofisi ya DPP hapa Singida Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana kusogezwa hapa mkoani Singida, kwa sababu pamoja na kusogezwa Singida ni faida kwa wananchi wangu. Walikuwa wanapata shida sana kwenda Dodoma, Dar es Salaam. Isitoshe wengine anatoka hapa afika Dodoma anashindwa kujua kwamba ofisi iko wapi. Lakini kwa karibu hapa Singida, nafikiri mimi binafsi nimefurahi kwa sababu asilimia kubwa nitakuwa nawaelekeza ili waweze kupata haki zao. Sababu kwanza itakwenda kwa wakati na itaenda wakati kwa kasi, na inawezekana kwamba vile vile kwamba pale unapohitajika kwamba ufike ofisi hata kwa mguu unafika.